Ni kwamba anauliza muulizaji, anasema shekhe, mume wangu ni mzinifu, mume wangu ni mzinifu na ushahidi anampangia hawara yake na anampangia hawara yake pika pakua. Je, nini hukumu yake na mimi nifanye aje?
Anampangia pika pakua.
Anampakia hawara yake pika pakua, yani anampangia, yani kumpangia nyumba, yani ni mzinifu yuko na hawara na anampangiaga nyumba huyo hawara yake. Umeshaona? Yani hii pika pakua, labda anasema anampikia na chakula na kadhalika, mambo yote tu anamfanyia.
Nimefahamu.
Fa hukumu ya huyu mume wake ni hukumu gani? Alafu na yeye mwanamke afanye aje kwa kwamba mwanaume yuko hivyo?
Sawa, mtu iko na mume wake mzinifu na uzinifu wake haungoji ushahidi, tumeseji niko tumeseji, anampangia mwanamke hawara yake na anajulikana na hafichi, pika pakua, yani maana yake anaingia anampikia na anapakua, ana noma inakuwa aje? Yeye ni mwanamke tu, kwanza hakikishe, je, huyu anaweza kuwa si hawara, anaweza kuwa ni mke wake amemuoa kimya kimya, sababu zile ndoa za kimya kimya wao zijua zipo ndoa za kimya kimya. Hakufanya sherehe, kuitisha watu, kurusha kwenye Facebook na Twitter na Instagram na stati, hajarusha, lakini anafanya harusi yake kimya kimya, anangoja fursa ikiwepo afanye walima. Sawa. Kwa hiyo hakikisha kwanza la kwanza hilo, unaweza ukawa unamtuhumu ni hawara, kumbe ni mke. La kwanza ukishahakikisha hilo, ukajua kama ni hawara, watafute sasa wasimamizi. Fabaathu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha yurida islaha, tafute katika familia yake na kwako, bana, mume wangu ni kadha, amri kadha, na dini nakataza, tusaidieni. Watamwekaza chini, au shehe amekana, shekhe uko na istiqama, mume wangu ni kadha kadha, watamwekaza chini. Baada ya muda wala munasaha, baada ya mzunguko na nasaha, akiendelea akaidika hapo sasa ndio sheria inakwambia huyu mwanamume haustahili kuishi naye. Hapo inabidi ujitoe katika hiyo ndoa, katika njia zilizowekwa na sheria tofauti, miongoni mwazo umuombe talaka yako, akikupa fabiha wa ni'ma, alhamdulillah, uende kuolewa na mtu mwingine. Kama hakuikupa kama utapendelea kujihulu kamrudishia hela yake sawa, na kama utaona kama nikijihulu na ndio ameanza chokochoko na vurugu, nikamrudishia na hela yake itakuwa ni dhulma, basi hapo mfungulie mashtaka kwa mashehe, mashehe watahukumu hiyo ndoa kuivunja bila ya wewe kurudisha mahari, kwa sababu mahari unarudisha pale ambapo wewe ndo ulianza chokochoko na vurugu kwenye ndoa mwanamke, sio eti mwanaume ndio amekuanza kuchokoza, kama jinsi Ibn Kathir alifasiri vizuri katika ile aya inapatikana kwenye Sura Al-Baqara ya kuhusu kujihulu. Wallahu a'lam.
Atakayeruzukiwa na Allah kuishi siku nyingi ataona tofauti nyingi sana.
Atakayeruzukiwa na Allah kuishi siku nyingi ataona tofauti nyingi sana.
Kwa hiyo atakayeona tofauti nyingi ajilazimishe na suna zangu.
Kwa hiyo atakayeona tofauti nyingi ajilazimishe na suna zangu.
Yani maana yake hilo kundi ni kundi ambalo linajilazimisha na sunna.
Yani maana yake hilo kundi ni kundi ambalo linajilazimisha na sunna.